Sherehe ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mtoto Happiness Mdoshi mwenye umri wa miaka 15 imegeuka shubiri baada ya mtoto mwenzie kumwagia maji ya moto na kusababisha kuungua na kupata majeraha katika eneo la mgongoni, hali iliyomfanya ashindwe kukaa. Tukio hilo limetokea Jumatatu mchana wakati mtoto huyo anaesoma kidato cha pili akiwa nyumbani jioni. Watoto wenzake walianza kummwagia maji, ndipo mtoto wa jirani Silas Elias mwenye umri wa miaka 10 anaesoma darasa la 4 alichota maji jikoni na kumwagia mwenzie na kusababisha majeraha.
Kwanza baba mdogo ndo akaniambia siku ya kuzaliwa inatakiwa mtoke mmwagiane maji. Ndo nikawa nimetoka nje. Nilipokuwa nimetoka nje ndo Grace akawa amenimwagia maji. Alipokuwa ananimwagia maji sasa nikawa narudi nyumbani kuja kuoga. Nikafika hapo ndo huyo mvulana akanimwagia maji huku nikadondoka chini. Ndo nikaja huku nikamwambia bibi niangalie. Ndo nikavua nguo nikakuta nimebabuka.
Mi nilijisahau tu nikachukua maji nikamwagia ya moto.
Ulijisahau kivipi?
Nilikuwa nimetoka na haraka ndo nikamwagia.
Ninatetemeka, nikaja nikachukua mashika nguo nikaanza kuyafunga funga hivi na yale ya nani ya kwenye fuko ya ugali yale masizi kwa na parua na mafuta ya kula, mamaka kaleta huyo hapo, tukamwekea huyo. Kasikia huyo naye anaanza kupiga mtoto, akawa nampiga kweli, piga piga, akaanza kupiga sasa tena nampiga kimuumiza tena, wawe tena wagonjwa wawili. Kasema penge mwacha nasi nakazania yule mgonjwa, mimi namtengenezea dawa masizi nini. Jamani, maisha gani tena amekuwa watoto wamefanya mchezo gani? Kwa nini mmecheza hivi jamani, tusababisha jamani hata matatizo, halafu tena tuanze kukosana kulamua. Basi tu.
Kwa kweli hizo taarifa nilizipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu si kitendo kizuri alichofanya mwanangu. Kuchukua maji ya moto kummwagia mwenzie wakati walikuwa wanamwagiana maji ya baridi. Nilipata mshtuko mno, yani niliamka kitandani kwa sababu nilikuwa nimelala.
Kwa hiyo mtoto ameungua, si sana, lakini ameshindwa na kuendelea na masomo, kufanya mtihani hii ya pre-mock. Kwa bado narudi kwa wazazi kwamba tunaposema ulinzi wa mtoto ni mnyororo ule mrefu. Kwa mfano sherehe kama hii haikuwa sherehe kubwa hizo sasa, lakini wazazi walikuwa wapi? Mpaka jambo kama hili linatokea, wazazi walikuwa wapi? Au mtu mkubwa, mtu mzima alikuwa wapi? Kwa bado tunasisitiza kama serikali kwamba tunaposema ulinzi wa mtoto ni mnyororo mrefu, makuzi yake, ongea yake, michezo yake, mpaka hatimaye kama kwenye masomo kule.